Leo siku ya 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2016, naitwa Harris Kapiga. Karibu katika Clouds Habari.
Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam imefanikiwa kumaliza mgogoro baina ya mafundi gereji wa Tegeta Magereji na mwekezaji uliodumu kwa miaka kadhaa. Doto Bahemu yeye anakuja na taarifa kamili.
Ukiona shangwe mahala basi ujue kuna jambo. Hao ni mafundi gereji wa Tegeta Magereji wakifurahia kupata eneo la kufanyia kazi baada ya kushindwa kesi mahakamani na mwekezaji, na hivyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuingilia kati na kuomba mazungumzo yaliyofanikisha kupata ekari 18 kutoka kwa mwekezaji.
Kusalenda hati yake ardhi, ili ardhi iigawe ile hati mara mbili, manake eka 18 Magereji Tegeta, eka 14 zibaki kwake, ili sisi tuweze kwenda kugonga kuomba chumvi, lakini na yeye aweze kututumia sisi hata kama ni uwekezaji mwingine kwa ajili ya kufanya maendelezo na si kujipatia kipato.
Baada ya kufanikisha kupatikana kwa ardhi hiyo, mkuu wa mkoa Paul Makonda akatoa ombi kwa Wizara ya Ardhi.
Hati hiyo lazima itengenezwe iwe na jina lenu, badala ya kupelekwa mahala na kuambiwa hapa mmewekwa na serikali alafu hamna nyaraka yoyote ile. Kwangu nikasema hapana, tutaendelea kuambia hivyo, tumewapa eka 18. Baada ya miaka mingapi atakuja mtu mwingine anasema hapa mlipewa kimakosa, alafu watafungua watu kesi, wataenda mahakamani, tutashindwa kwa sababu hatuna nyaraka.
Kwa upande wake, mtunza hazina wa magereji Muniri Ramadhan akazungumza kwa niaba wenzake.
Tuliitwa wavamizi kwenye media live, lakini tumepambana mpaka tumefahamika sisi sio wavamizi. Na kwa hili ambalo leo tumefikia inaonyesha wazi kwamba sisi hatukuwahi kuwa wavamizi.
Uongozi wa Tegeta Magereji umepewa fursa kuwa msimamizi wa gereji zote jijini Dar es Salaam, ambapo pia watapatiwa maeneo mengine ya kuendeshea shughuli zao jijini humo.
Sawa bwana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, huyu anayekusaidia alafu vitu vinafanyika, usifikiri ni akili zako tu. Mungu uliyekuwa naye ukimwacha, shauri zako. Kutokana na sekta ya kilimo kuajiri idadi kubwa ya Watanzania, serikali imejikita kuboresha sekta hiyo ili tu iweze kuchukua vijana wengi watakaoisaidia kuinua uchumi wa nchi. Rachel Chizoza yeye ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Tamimu Adamu.
Waswahili husema kazi na dawa. Wakulima wengi wanaotumia jembe la mkono wamekuwa na aina mbalimbali za kuwaliwaza wakati wawapo kazini ili kupunguza uchovu, licha ya kilimo hicho kutajwa kutokuwa na tija. Zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania wanaishi kwa kutegemea kilimo, ambapo serikali imejipanga kuboresha sekta hiyo ili kuwavutia vijana kushiriki kwenye kilimo, kama anavyoeleza Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Florence Turuka.
Katika sera yetu ya maendeleo ya kilimo, sisi tumeweka wazi kabisa kwamba vijana ni sehemu kubwa ya sera hiyo.
Ikiwa ni katika kongamano la wakulima vijana na wataalamu wa kilimo, mwakilishi wa Benki ya Wakulima anaeleza namna wanavyosaidia kuwapatia wakulima mikopo.
Tumekuwa tukiwakopesha kupitia vikundi vyao na pia tunajitahidi kuwaunganisha na wanunuzi masoko.
Wakati Benki ya Wakulima ikieleza kutoa mikopo ili kuwasaidia wakulima, wakulima nao wanakuja na hoja tofauti.
Kuanzia mwezi wa tatu mpaka sasa hatujaletewa mkopo, alafu tunaambiwa mkopo wakulima na benki ambao wanapata mkopo.
Kwenye taasisi za mikopo kufikia sehemu ya mkopo husika na masharti ya mkopo yanakuwa magumu na hatufikii kwa wakati mwafaka.
Kazi kwenu watu wa mikopo kujipanga na kuwapatia mikopo wakulima kwa wakati kuendana na misimu ya kilimo.
Kazi za kuzaliana kwa wakazi waishio katika vijiji vilivyoko pembezoni mwa hifadhi ya Gombe inayopatikana Ziwa Tanganyika mkoani Kigoma, imeelezwa kusababisha wakazi hao kuvamia maeneo ya hifadhi hiyo maarufu kuwa na kivutio cha sokwe mtu. Taarifa ya Ntebashima Edward inasoma kwako na Joyce Shebe.
Ni majira ya saa 3 asubuhi, safari ya kuelekea hifadhi ya Gombe kupitia Ziwa Tanganyika inaanza.
Huu
Ni mwendelezo wa ziara ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba mkoani Kigoma kwa lengo la kuziangazia changamoto za kimazingira. Mara baada ya kuwasili katika makao makuu ya hifadhi hiyo, akaelezwa namna uvamizi unavyoathiri hifadhi ya Gombe.
Maeneo ya misitu nje ya vijiji, nje ya hifadhi yanapungua kwa sababu ya watu wanaongeza kazi katika maisha yao.
Mara baada ya tatizo hilo na mengineyo kuwasilishwa, Waziri Makamba anaeleza mikakati itakayowekwa na serikali kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo.
Yashatokea maafa makubwa sana ambapo maporomoko kutokana na kilimo kisichoendelevu, kilimo kisichozingatia mazingira, maporomoko yalikuja yakazoa vijiji vyote hivi na kuua watu wengi na kuharibu mali. Kwa wajibu wetu sisi ni kulinda na kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo tumekuja kushirikiana na hifadhi.
Baadaye ukawadia wasaa wa kwenda kuangalia wanyama wanaopatikana katika hifadhi hiyo, hususan sokwe mtu. Kwanza ukatolewa utaratibu wa kuingia ndani ya hifadhi.
Sokwe huwa anaogopa ule mwanga wa radi. Kwa hiyo unapotumia ile flash huwa unamfanya anakuwa active kama kujihami kwa lengo la kupambana na kile kilichotokea.
Hifadhi ya Taifa ya Gombe ambayo ilianzishwa mwaka 1968 ni ya pili kwa udogo kati ya hifadhi zinazopatikana nchini ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 56.
Tanzania ni nchi nzuri ambayo ina vitu vya tofauti sana ulimwenguni kote. Mimi najidai kuwa Mtanzania. Vijana wametakiwa kubuni miradi ya ujasiriamali na kuchangamkia fursa ya mafunzo yanayotolewa na wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuwawezesha kujiajiri. Mimi ni kuombe tuungane na Tamimu Adamu kwa taarifa kamili.
Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Repoa mwaka 2013 ilionyesha kuwa wilaya ya Kinondoni ina nguvu kazi ya watu 500,000 ambao asilimia 48 kati yao hawana ajira, hali iliyoilazimu wilaya hiyo kuandaa mkakati wa kutoa mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana. Pamoja na wilaya hiyo kuweka mkakati wa mafunzo kwa vijana, nayo kampuni ya simu za mkononi ya Airtel imekuwa na shindano la Airtel Fursa lililowalenga vijana wenye umri wa kati ya miaka 17 na 22 ambao tayari wapo katika utekelezaji wa shughuli za ujasiriamali. Akizungumza na vijana wajasiriamali wa Airtel Fursa, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi amesema wameandaa mpango wa mafunzo ya kuwawezesha vijana kujiajiri.
Ilihusisha kuwahamasisha watu ambao hawana ajira rasmi waweze kufanya shughuli za ujasiriamali. Na hii inatokana na ukweli kwamba hakuna serikali duniani yenye uwezo wa kuajiri watu wote ambao wanastahili kuajiriwa.
Naye mkurugenzi wa mawasiliano wa Airtel Beatrice Singano akaeleza lengo la kuanzishwa kwa Airtel Fursa.
Tukasema basi ni lazima tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukawatengenezea daraja la kuvukia na kuweza kutimiza ndoto zao.
Kwa upande wao washindi wa Airtel Fursa nao wakazungumza na Clouds TV.
Wameweza kunisaidia katika ujasiriamali, yaani wamenipa mafunzo na pia wamenisapoti kwa mitaji na vifaa.
Ambao wako majumbani hawafanyi biashara wangejitolea na wao kufanya biashara kama tunazofanya sisi.
Ajira inaweza ikapunguza umaskini kiasi chake, lakini biashara na kuwekeza ni dawa tosha ya kumaliza umasikini. Msitu wa Yange Yange uliopo kijiji cha Kiwenge kata ya Ngerengere wilaya Morogoro upo hatarini kupotea kutokana na uvamizi unaofanywa na baadhi ya wananchi wa kijiji hicho na vijiji vya jirani. James Latuye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Gwalugano Makalobo.
Hii ndiyo hali halisi ya msitu wa Yangeyange ambao kwa sasa upo hatarini kupotea. Hali hiyo inawafanya baadhi ya viongozi wa kamati ya matumizi bora ya ardhi kijiji cha Kiwege kuamua kupaza sauti zao wakiomba serikali kuingilia kati suala hilo kwa kuweka mipaka ili kulinda msitu huo.
Msitu unaharibika kwa sababu ya vijiji vitatu kuharibu msitu wetu. Sasa kama sisi kamati tunashindwa kufanya kazi zetu kwa sababu ya hiyo.
Mtandao wa jamii wa usimamizi wa misitu Tanzania MJUMITA kupitia mradi wa mkaa endelevu na matumizi bora ya ardhi unafika kijijini hapo na kutoa elimu kwa viongozi wa kijiji.
Lengo ni kwa ajili ya kuwasaidia wananchi waweze kuzalisha vitu kama mkaa Na mazao mengine kwenye maeneo maalum ambayo yanatambulika kisheria.
Sudi Mpili ni mkurugenzi mtendaji wilaya ya Morogoro, anabainisha juhudi wanazozifanya kukomesha uvamizi huo na migogoro ya ardhi.
Wafugaji nao na wakulima nao tunaendelea na vikao. Nafikiri kuna wenzetu wana taarifa kwamba tunaendelea na vikao mbalimbali kuona tunawezaje kuweka hiyo migogoro ikawa vizuri.
Kijiji cha Kiwege kina zaidi ya wakazi 3112, idadi ambayo kila baada ya miaka miwili inaongezeka, ambapo changamoto kubwa iliyopo kijijini hapo ni mgogoro wa mipaka kati ya kijiji cha Kiwege na vijiji jirani.
Kwa taarifa hiyo ya msitu wa Nyangeyange, nitasoma maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook, tunafahamika kama Clouds News. Na kama ilivyo kawaida, Mwewe yeye huwa hachoki kuangalia hapa na pale, halafu atuletee mambo mazuri, mabaya tuyaone ili yawe mazuri, halafu mazuri yasemwe ili tuendelee kufanya vitu vizuri kwa manufaa ya nchi yetu. Leo jicho la Mwewe liko wapi? Karibu sana.
Ndugu zanguni, Mwewe hachoki na hata choka kuonesha uzembe unaofanyika kutokana na kutowajibika kwa wahusika wa sehemu husika. Hatofumba jicho lake iwe kiangazi au masika, kwani kuna baadhi ya watu wamepewa dhamana na badala ya kutumia dhamana walizopewa kuwatumikia wananchi wao, wanatumia dhamana hizo kwa manufaa yao. Mwewe anayazungumza hayo kwa machungu makubwa baada ya kutembelea barabara ya Kilwa. Alipofika kipitashoto cha Mbagala akaona hicho anachokiona hapo. Mtazamaji, hizi zilikuwa alama za barabara ambazo zinaongoza magari yanayopita eneo hili kabla ya kuharibiwa na wahujumu maendeleo. Lakini licha ya alama hizi kuharibiwa, hakuna juhudi za makusudi zozote zilizotumika kurudisha nyingine ili ziendelee kuongoza magari. Sasa anachojiuliza Mwewe ni hivi, kwani alama za barabarani zinapoharibiwa hazipaswi kurudishwa nyingine? Na kama zinapaswa kurudishwa, wahusika mnasubiri nini hasa? Sasa Mwewe anawashauri tu wahusika, nendeni kipitashoto cha Mbagala pale mkaweke alama nyingine, na kama hakuna ulazima wa kurudisha alama hizo, basi ondoeni vyuma vile vilivyobaki pale, kwani vimebaki kama uchafu kwenye eneo hilo. Mwewe amemaliza, anaruka zake.
Huyo ndio Mwewe, na punde nitakaporejea hapa nitakuwa mimi na wewe katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.